Wadogo wa soko la mitumba la Mwenge jijini Dar es Salaam wamelalamikia uhaba wa wateja uliosababisha biashara katika soko hilo kuwa ngumu. Baadhi ya wafanyabiashara hao wakiwemo Aziza Juma na Nur Mwampamba wamesema wateja wamepungua katika eneo hilo kutokana na kutokuwepo na kituo cha daladala cha karibu ambacho kitawarahisishia wateja kufika katika soko hilo.
Huko mwanzoni tulikuwa tunauza vizuri, lakini hivi sasa biashara ni ngumu kwa kutokana na stendi. Stendi tangia ya mie Makumbusho, hivi sasa hatupati biashara. Biashara imekuwa ngumu kabisa.
Ina maana sasa hivi mteja ambaye anataka aje kuchukua gari labda ametokea Makumbusho, ashukie ITV au akashukie kule au akashukie mpakani. Sasa na kwa mtu mwingine anaona ashuke mpakani atembee hadi huku, hawezi. Kwa yani mteja unayempata sasa hivi ni yule ambaye anataka kuja kununua nguo.
Na benki ya Covenant imetoa msaada wa shilingi milioni 5,200,000 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati iliyopo kijiji cha Kituri wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro. Akikabidhi hundi ya msaada huo kwa katibu wa kamati ya uchumi na fedha ya kijiji hicho Amin Salim, mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Sabetha Mwambenja amesema msaada huo unalenga kuboresha huduma za afya kijijini hapo.
Milioni 5,200,000 ambazo zimeelekezwa kwenye kuweka umeme na vitu vyote ambavyo vinahusiana na umeme mpaka jengo likamilike. Kwa hiyo hiyo ndio maana imekuwa na 200,000, ni kila kitu pamoja na kila kitu kuhusiana na umeme.